Was geht ab? Tumeingia season mbaya. Unaenda job na mvua, urudi na mvua. Ukiamka ni mvua, ukienda kwa nyumba ni mvua. Everywhere kunanyesha. Sasa ndio spring. Ni kama spring ile walisema ni kunyesha, and then ikifika pale April, kuna mvua inanyeshanga alafu kuna lightning. Lightning inachapa mpaka unashangaa kwani tuko wapi? And then ukata mpaka miti. Like ukipaka gari yako place kama hii na kuna mti, hiyo kitu inachapa plus upepo plus lightning plus sijui nini. Hey, terrible, but we are surviving. Hii ndio Ujerumani sasa, so lazima understand the seasons. Kama una parking ya ndani, unapaki nje hivi, miti zinakatwa. So last week mmeona wasee, so time kama saa hizi kuna wale watu wa gardening. Kama umesomea gardening ukiwa Kenya, ukam Germany una apply kazi kama hiyo, so utakuwa unakuja sasa time kama saa hizi mnakata miti, unacheki kama hizi zimekatakatwa vizuri, zisikuje hizo branches zisiende kwa barabara. So hiyo ndio kazi yao, and company, so they take you like hapa na pale, and then during summertime kuna bado watu wakata hizo miti juu matawi zinawanga mingi, leaves not matawi. After summer sasa ndio matawi huanguka chini, unapata barabara ni chafu, but during summer branches ni green. Nishaionyesha. So kuna kazi mingi, hizo ndo makazi wasee hufanyanga huko during summer. So unaambiwa kama Monday unaenda place kama ile kufyeka tu, but kufyeka ya huku hamtumii slasher, mnatumia si kama ni inaitwanga aje, wagon fulani hivi kanakaa kanini ka tuktuk. So umekaa juu na unafyeka like place kama hiyo, unakuja unakaa juu unafyeka huko round hadi huko nyuma, and then siku yako itoka imeingia, like you work for 6 hours, 7 hours, 8 hours. But job kama hizi juu wanalipanga pesa mzuri, you only work for 6 hours. Hii ndio uzuri ya Germany. In Germany, as long as you're working with a good pay, you work for less hours. Like unaweza pata kama DHL ama Amazon, mshahara ni poa, like per hour you can get like €18 ama €19 per hour, Amazon, DHL. So unapunguziwa masaa inafika mpaka 6 hours. But when you are earning less, like €13 per hour, €12 per hour, you work more hours, like you work for 8 hours, kitu kama hiyo. And then ujue kama ni break, kama tea break, lunch break, hamlipwi. So kuna 30 minutes ya lunch, 30 minutes ya break, hiyo hulipwi. So you work like 9 hours, unalipwa 8 hours. Sika tunaelewa. In Germany they don't pay, but same na Kenya, ni venye Kenya hatutumiangi hours kulipwa, like ni monthly, like you're earning like 40,000 per month. Hiyo ni 40,000. Uingie asubuhi saa 8, as long as mkubwa anajua. Huku you earn per hour, like unaingia job, kama job ni ya 10 hours ama 8 hours, uingie 6 hours, hizo ndo unalipwa minus 1 hour, so utalipwa 5 hours. Umeelewa? So Germany tricky. But it's the best country to be, mkuja huku, especially wamama. Wamama husikianga vizuri huku. Niambia mama huku, unaweza ambia mama, twende continent ingine like UK ama US, anakuambia ukitaka wewe peke yako. Mimi nitakufia huku, nimesomea huku, kwa driving license yangu ya huku, nimesomea nursing yangu ya huku ama law ama accounting yangu nimesomea huku, mimi sitaki kutoka huku, because they get good money. Like hizo ma advantages zinakuanga mingi, like if you are a woman in Germany, advantages ni mingi than disadvantages. But for a man, you have to work hard. You work hard for your family, you work hard for everything, you work hard for the rent. Hizi nyumba si free na si cheap. Nyumba ni very expensive. You work hard for the car. Bibi anataka umsurprise na gari. Mtoto wako bado anataka kuambia, oh, in kindergarten kuna huyu kijana ako na Air Force One. So pia lazima tena you buy your kid Air Force. As a man, you are always on your toes. Vitu kama hiyo. But inakuanga very wise when acha nirudie hapo. Iko very wise when you work like two jobs. If you are in Germany, As a man, always be busy. You work, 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 work. Because shida Germany wameregulate working hours. You're only supposed to work like your first job 8 hours, your second job 30 hours. So kama mwanaume lazima utumie akili yako, ujue utacheza aje na black job, second job, vitu kama hizo. How will I make more money? Niachane na hiyo pesa kidogo. So always going for better pay as a man. But madam, they can relax and chill. Pesa inaingia tu. Nasemanga hivi mademu wa Germany wananikasirikia, si ni ukweli? Nyinyi mnasikianga vizuri sana, like unaweza enjoy life yako huko. Ukae tu kwa nyumba, like unapata dem tu amekaa kwa nyumba, analipwa kila kitu. Kama ni job anaenda under like 30% ama 20%. Na hiyo kama ni night shift anaenda like siku mbili tatu. Unacheki? So mko na do, pesa mko nazo kwa wingi sana. So lazima ujipange as a man. When you come to Germany, si mchezo. Once you mess up, nawaambianga huku huwezi ruka mimba. Mimba ni yako, kuzaa ni yako. Once umesema oh, kitoto kamekuja kulenga tunaruka. Hey, yeah. Huku huwezi ruka, lazima ulipie mtoto, na the more the pesa inaongezeka, like umesema hii kazi nalipwa pesa kidogo, wacha nifanye bidii niongeze pesa. The more unafanya job, the more unakatwa until mtu yako 18 years, pesa itakuwa unakatwa tu, unakatwa kila siku, kila monthly. Unajua unakatanga before hata mshahara uende kutoa, like mshahara inaingia the 28, washatoa yao ya mtoto, mama yake amepata. So lazima mkuwe wajanja. Hii Germany haitakangi watu lazy. Watu lazy hawapendwi huku, lazima you work hard. Oh, sijai kuonyesha hapa nini. Tuko na parking, ati parking ya ukinunua gari electric hapa ndo una charge. Ah, huyo mother anaingia saa hizi, ningeonyesha but ndio ule pale anaingia saa hii pale, huyo sitaki kumrecord aseme hey, mbona nirecord? Huku ni Germany, kuna kitu inaitwanga Datenschutz. Datenschutz hiyo ndio inamalizanga watu. Unapata umekaa hivi unapata barua eti why mbona ulikuwa una record gari yangu, nimeona online. Okay guys, msubscribe, tupatane baadaye. Video ni mingi, video ni mingi sana zinakuja back to back. Saizi niko free kiasi and then April niko Kenya. Yeah, nakuja Kenya kiasi for 3 months. So baadaye.